Wa TimesMajira TV, leo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amemwandikia katibu wa CCM barua ya kujiuzulu, na barua hiyo inasema hivi: Taarifa kwa vyombo vya habari. Naomba kutoa taarifa kwa umma wa Tanzania kuwa leo tarehe 6 Januari 2022 nimeandika barua kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzulu nimewasilisha kwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu. Mungu ibariki Tanzania. Job Yustino Ndugai, tarehe 6 Januari 2022. Mtazamaji wa TimesMajira TV, kujiuzulu kwa Spika Ndugai kumekuja siku 4 tangu ajitokeze kwenye vyombo vya habari na kuomba msamaha wa Rais Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote kwa ujumla kwa kauli yake ya kupinga mikopo ambayo serikali inakopa, huku akidai kwamba ipo siku nchi itapigwa mnada. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin.